Movie yetu ya leo tunaanza tukiona mama na binti yake wakiwa wamekaa sebuleni. Mfanyakazi anao anamfuata, anamwamkia mama na kumwamkia binti. Mamake anashangaa, unamwamkiaje huu wakati ni mdogo kwako? Akamwambia, "Hey mama, inabidi awe ananiamkia. Huu kwani si mfanyakazi?" Akasema, mfanyakazi wewe unamlipa ngapi? Alipomkanya na kumwambia kwamba hahitaji kumuita tena anti, akifanya hivyo atakuwa anamkata mshahara, akaamua kumuita dada. Akamuita Dasilia, nishamaliza kufua zile chupi zako. Akasema, unasemaje? Hebu rudia tena. Akamwambia, nishamaliza kufua zile chupi zake. Akasema nini? Akasema kwani mama ni mambo ya hatari? Huyo Silia naye anaongea. Mama yake akawa amejisikia vibaya, akamuuliza inakuwaje mpaka unaruhusu mtu anakufulia nguo zako za ndani? Kitu hicho kinamuuma sana kutokana na kwamba huyu mtoto hafanyi kazi yoyote. Yaani ni kula, kulala, kula, kulala. Yeye usimulize mambo ya kazi. Anadai kwamba mama yake pesa anazo na maisha ni mazuri. Hiyo haoni haja yeye ya kuteseka na kuanza kufanya kazi asizozipenda. Ukweli ni kwamba bwana, hiki kitendo kimemuumiza sana mama yake. Anamuuliza, mtu anakufulia nguo zako za ndani, yani chupi. Binti anasema, ah, mama, kwani hicho ni kitu cha hatari? Mamake anakasirika. Mfanyakazi anawaacha hapo wao wakilumbana. Sili akaamua kumwacha mama yake pale sebuleni na kwenda zake chumbani kulala. Mama yake akawa akilalamika kumwambia, hicho ndio unachojua kukifanya. Yaani mtoto ameshindikana kabisa. Alivyotaka kuondoka, amepiga hatua mbili tatu, mama yake akamuita akasema, njoo chukue sahani hii. Na mimi unataka kunigeuza mfanyakazi wako? Sili akawa amegeuza na kuchukua ile sahani na kuondoka zake. Huyu mama hapendi hiki kitendo cha mtoto wake. Mtoto wake kitu anachokifanya kinamuuma sana. Hii ni siku nyingine bwana, tunamuona mama Silia anamfuata Silia chumbani na kumkurupusha usingizini. Anamwambia hawezi kulala mpaka mida kama hii. Silia anaamka kwa nyodo na kumwambia mama yake amwache apumzike, maana ni weekend. Mama yake anamkaripia na kumwambia hata kama ni weekend, mabinti wenye umri kama wewe wameshaamka na kufanya kazi zote za ndani. Walioajiliwa wameshafika makazini huko, wamefanya kazi, lakini wewe binti yangu bado umelala. Basi Silia yeye anakuwa ameelewa mama yake. Wakawa wamegombana gombana pale. Siku nyingine bwana, Silia akawa amekaa, mtoto wa kitajiri, anaangalia movie huku mbele yake kuna glasi ya juice. Mama yake akiwa pembeni na laptop yake anafanya kazi. Muda sio mrefu Silia akamwita mfanyakazi wao na kumuomba amchukulie glasi ampe. Mama yake akachoka. Akasema jamani, huyu mtoto hii tabia ametoa wapi? Amerithi kwa nani? Angekuwa mzazi wa kiume angesema hili toto sio la kwangu. Mama yake akawa amechanganyikiwa kuona tabia za Silia, yaani haelewi afanye nini. Akaanza kufikiria nitafanya nini nimuokoe huyu mtoto wangu. Basi akawa amefikiria yeye, akawa ameunga njama. Na leo ni asubuhi na mapema kama ilivyo ada kwake. Dasili akiamka, jina la kwanza kulitaja humu ndani ni Nene. Mfanyakazi wao anaitwa Nene. Akaanza kumuita Nene, Nene. Mamake akawa ametokea, akamuuliza mama, mbona uko hapo mpaka muda huu? Unaweza kaona jinsi gani huyu binti anachelewa sana kuamka. Yaani yeye akiamka anaamka muda ambao mamake tayari anakuwa ashafika kazini. Mama akamwambia, unajua kuna kitu nataka kuongea na wewe. Basi akawa amemwita pembeni. Basi mama yake akamhadithia kwamba kazini kwao bana kuna tatizo limetokea, kuna hela zimeibiwa na watu wote wamekuwa suspended. Hawezi kwenda kufanyia kazi kazini, inabidi afanye kazi nyumbani. Pia akamwambia kwamba hawaruhusiwi kutumia hela yoyote ambayo ipo kwenye akaunti zao. Ina maana akaunti zao zimekuwa freezed. Mwanamke akawa amekasirika, akawa anamuuliza kwa hiyo tumegeuka kuwa maskini sasa itakuwaje? Akasema ndio maana hata Nene umuone humu ndani, nimemfukuza kwa sababu siwezi kumlipa. Dasili habari hii aliipokea vibaya na kujisikia vibaya, ila mama anaamua afanye hivi ili aweze kumnyosha binti yake. Asubuhi nyingine bana, Dasili anamkuta mama yake anafanya kazi. Akamuuliza, huendi mazoezini leo? Akamwambia, ah, hapana sijisikii. Akamuuliza, wewe unafanya nini? Mama yake akamwambia, bwana mimi nipo nafanya kazi hapa. Ah, huyu binti anakuwa haelewi, yani mama yake anazidi kufanya kazi wakati anafanya kazi nyumbani. Akawa anamuuliza mama yake kama kuna chakula. Mama yake akamwambia kama una njaa nenda jikoni uandae chakula. Basi Dasili akawa ameenda jikoni, akawa analalamika atawezaje kuandaa chakula. Mama yake akawa amemkazania kabisa, akamwambia siwezi kukusaidia chochote. Binti mkubwa namna hiyo huwezi kujiandalia chakula, hapo sina chochote cha kukusaidia. Basi Dasili akawa ameingia jikoni kuandaa chakula. Kitunguu maji kikamtengenezea dawa. Binti anaanza kutoa machozi, anaanza kulia. Akapiga kelele na mayowe. Mamake akamkimbilia jikoni kamuuliza kuna nini? Kwani umejikata? Akamwambia hapana mama, nisaidie kupika, mimi nashinda kupika. Mama akamwambia utafanya unachokiweza lakini siwezi kukusaidia kupika. Dasili anajisikia vibaya. Mamake njama yake ni kumnyosha binti yake ili aweze kuweza kujitegemea, ili hata siku ambapo mamake hata kuwepo aweze kusimama kama yeye na kuweza kuendesha familia yake pia atakapobahatika kuolewa. Basi bwana mama Silia kama alivyoamua kumnyosha binti yake, usiku bwana akawa amezima umeme. Dasilia akawa anahangaika na joto, akaingia chumbani kwa mama yake kumuuliza, mama, mbona sioni, mbona hakuna kiyoyozi humu ndani? Jamani, IC zimepata na nini? Akamwambia mwanangu, nimezima kwa sababu siwezi kupata hela ya kulipia. Akasema jamani mama, sasa mimi nitalalaje? Akamwambia nenda chumbani kwako, fungua madirisha yote na nini, alafu tulie, hewa itakuja na utalala. Inaonekana huyu binti hawezi haya maisha, lakini mama yake mdogo mdogo anamnyosha. Na leni asubuhi nyingine mamake Silia amekaa hapa sebuleni ametulia. Silia anatokea, anamwamkia mama yake. Mama yake anaitikia salamu na kumuuliza, unaenda wapi mama? Mbona asubuhi mapema hivi? Akamwambia Ndiyo, kuna rafiki yangu ameniinvite twende kwenye semina fulani. Akamwambia, wewe leo umeamua kutoka humu ndani na kwenda kufanya kitu? Akasema, mama, hata kama mimi mwenyewe najishughulisha. Afu humu ndani siku hizi kuna boa sana, sitaki kukaa hapa. Basi wakawa wamepiga stori mbili tatu. Mama Silia akawa amempa nauli. Silia akawa anaipokea kwa nyodo. Huku pia anaondoka akilalamika akisema kwamba inabidi kampuni yao ifanye upelelezi wepesi. Amechoka kuendelea kuishi maisha namna hiyo. Mama yake Silia yeye hajali tu, huku kimoyomoyo anaanza kufurahi na kujisikia vizuri kwa sababu anachokitaka ni mtoto wake kuanza kujishughulisha. Inafika jioni tunamwona Mama Silia huku ana wasiwasi. Amepiga simu sana, simu zake hazipokelewi. Mara ghafla Silia akatokea. Akamuuliza, wewe binti, kuna nini? Mbona nakupigia sana upokee? Akaambia, mama, wewe ndio uliniambia kuwa mimi ni binti mkubwa, so hivyo naweza kwenda popote peke yangu, nachokifanya tu ni kuhakikisha narudi nyumbani salama. Akasema hata kama kujibu simu zangu ni muhimu sana. Akaambia basi nisamee. Akaambia, unajua kilichotokea mama? Semina ilichukua muda zaidi ya tulivyotarajia. Alafu pia tukaambiwa kwamba kuna sehemu wanatafuta wafanyakazi. Tukawa tumeenda huko, tumefanya interview, hivi tunavyoongea mwenzio ni mwajiriwa. Mama yake akawa amemkumbatia kwa furaha. Mama yake ameanza kuona matunda ya mpango wake. Hivyo mama yake anafurahi sana. Basi akawa amechukua fursa ile kumpongeza na kumwambia kuwa anajivunia kuwa na binti kama yeye. Wote wakawa wamecheka na kufurahia. Basi kuanzia muda huo Silia akawa amebadilika humu ndani, anaamka anafanya usafi, anafanya nini, mpaka mamake akawa anamshangaa, anamuuliza, jamani, binti yangu yuko wapi? Anamgusagusa kuhakikisha kwamba ni binti yake. Akamwambia, mama, ni mimi hapa, na nikimaliza hapa nitakuja mpaka chumbani kwako kufanya usafi. Basi mama Silia anaanza kufurahi, Silia amebadilika, anapika, anafanya usafi, kila kitu. Leo bwana ni siku nyingine kama ilivyo ada kwa Silia, siku hizi akiamka moja kwa moja anaenda jikoni kuandaa chakula. Anafika jikoni na anamkuta mfanyakazi wao Nene. Anamuuliza, Nene, uko hapa? Imekwaje? Basi Silia akawa anajisikia vibaya, akaanza kuomba msamaha. Nene akamwambia wala hata usijali. Basi wakiwa bado wanapiga stori, mamake akawa ametokea. Akamuuliza, mama, imekwaje umeamua kumwajiri tena? Kwa hiyo kazini kwenu wamesolve kila kitu. Kazini kwangu hakukuwahi kutokea tatizo. Na mimi mwenzio nilikuwa kwenye likizo. Hivyo nikatumia fursa hii ili niweze kukunyosha mtoto wangu. Tabia uliyokuwa umeanzisha ilikuwa inanikera sana. Silia akawa anajisikia vibaya, akasema basi ile kazi itabidi niachane nayo. Akamwambia uache kazi ile iweje, sitarudia kuendelea kukulipa ile pesa nilikuwa nakulipa kila baada ya mwezi. Kwa taarifa yako inabidi uendelee kufanya ile kazi. Silia akawa amechukua fursa ile kumtaka radhi mama yake na Nene mfanyakazi wao. Wote wakawa wamefurahi na kucheka. Mama yake akamwambia, nilitaka ujifunze. Pia nilipenda ujifunze ya kwamba maisha mazuri huja baada ya watu kufanya kazi na kutoka na jasho. Vile vile nilikuwa sipendezi na mwenendo wa maisha yako. Pia nilitaka uwe mwanamke ambao unaweza kujitegemea ili hata kesho ukiolewa uweze kusimama vizuri na kuwa mama bora ndani ya familia yake. Huu ndio mwisho wa filamu yetu ya leo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya